Mchezaji namba 13 uwanjani mara zote anahesabika kuwa ni shabiki ambaye anakuwa akitoa sapoti ya kushangilia kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka inapofika dakika ya 90, kwa maana ya mpuliza kifilimbi, refali anapokuwa anapuliza ile filimbi ndio mchezo umekwisha. Huyu mchezaji namba 13 anakuwa na vitu vingi sana. Kazi yake ni kuzomea upande wa pili, lakini pia kusifu upande wake ambao anakuwa anaushabikia. Niko hapa na miongoni mwa mashabiki ambao wana staili ya kitofauti ya ushangiliaji wao. Atataja pia yuko upande upi. Mimi namfahamu, wewe mtazamaji wa Mpenja TV bado hujamfahamu. Lakini kabla sijakwenda kukutambulisha ni nani, mimi naitwa Latifa, niite shabiki machachari. Pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera, anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na quality, zilizokuwa na ubora wa hali ya juu. Bila kusahau unapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Ukiwa uelewi usalama wa pale nyumbani kwako, wasiliana na K4S Security. Wanapatikana pia Instagram kama K4S Security. Bila kusahau Mapembe Lokago, wanachukua mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania, wanaisafirisha ndani ya siku 28 tu, mzigo unafika ukiwa bora na usalama ule ule ambao uliutarajia. Bila kuwasahau pia Johnson Traders, hawa wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanadili navyo ni sana sana ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na jambo zuri ni kwamba unaweza kuwekeza kidogo kidogo, unapomaliza unachukua mzigo wako. Wapi utapata kama sio Johnson Traders? Nije sasa kwa yule shabiki namba 13. Wanaita mchezaji namba 13 ambaye ni shabiki. Mimi nakufahamu, jitambulishe kwa watazamaji wa Mpenja TV.
Naitwa Masai Nyota, ukipenda unaweza ukakumbuka ile kwenye Mpenja TV hapa hapa. Makati nasema ile ni Masai kutoka Gongo ya Bonge ya Ngoto, ka Bonge ya Ngoto, Bonge ya Ngoto. Lakini leo nipita pale ingine fatauti eti Latifa.
Leo umepita njia ya wapi Masai? Siku ile umepita njia ya Gongo la Mboto. Leo umepita wapi?
Niona ile ni mrefu. Nipitia Kinyegeresi.
Hebu
Kinyegeresi, nipita hapa Kinyegeresi ndio nitoromoka nikakuja hapa.
sikiliza Masai.
Ndio.
Kinyerezi.
Hiyo sasa ndio nipita.
Sema, sema.
Kinyegeresi, hiyo.
Kinyerezi Masai.
Hiyo hiyo. Unajua wewe ukiweza kusema hiyo, unakuwa unasaidia, sababu naweza kutumia maneno mingi sana mpaka nikasumbua. Na watu wengine yanakuwa yananicheka na nikicheka nasikia vibaya, sababu Kiswahili ni kitu mgumu sana. Naweza ukasema maneno ukaonekana kama unatukanisha.
Kwa unajisikia vibaya kumbe vile watu wanavyokuwa wanacheka.
Sababu tangu nimekuja Salama kila kitu nikisema watu wanacheka.
Kitu gani kingine ambacho ukisema watu wanacheka sana?
Maembe chai. Hapa Magomeni hapa kuna pala moja anaitwa Maembe Chai.
Mwembe.
Hiyo.
Mwembe, sema mwembe.
Nyembe, nyembe.
Mwe.
Maembe chai.
No, sawa.
Yo.
Tuachane na hivyo. Masai, kabla ya mchezo wa Simba na Yanga wa Ngao ya Jamii, ulizungumza ukasema kwamba unatabiri Yanga anaenda kushinda 2-1 na matokeo yakawa hivyo hivyo. Yaani kitu gani ambacho ulikiona?
Mimi ilianza kutazama kwanza wachezaji. Unajua siku ya sherehe ukiangalia unajua tu. Niangalia sisi ile ufunguo ya sisi nikaona vile ambayo inacheza, nikajua hapa mtu iko. Nikatazama na ile Morrison. Nikajua Morrison ikipita hapa, bwana wenyewe wanaita Toto Tundu. Ni lazima Mayele itatetemeka. Na Mayele ikitetemeka, Yanga lazima Mayele itatetemeka mbili. Nilijua tu ni lazima. Na unajua ukikuwa kama ni sabiki ya timu kubwa kama ile, ukilala tu hivi kuna kitu inakuja yenyewe yenyewe. Sasa makati mimi nimelala, kuna makati naota mpaka nachipua. Naota naona kabisa Yanga inaenda kushinda 2-1. Na ndio maana nikasema kuna mtu mwingine akasema we unasema hiyo magoli ambayo unasema Yanga ndio itafungwa, nikaambia subiri. Mbona nikimbia kwa mtaa hata simuoni, kila nikipita sioni.
Au Masai ulienda kwa mganga wa jadi?
Hamuna. Unajua sisi kule kwetu kama mtu unaweza ukasafirisha ng'ombe, haujui pahala, mtu haioni nyumba, nikimeleta mingi, unatazama juu, unatazama milima na unaweza kujua kama unaenda wapi. Na unafika na ng'ombe na upotee njia, utashindwa kujua Yanga itafunga ngapi. Hata wakitaka wanitafute kwenye mechi nyingine tena uone. Hiyo ni kitu iko kwenye akili yangu.
Hii saa ndo ile ambayo Mayele alikupatia ile siku wanatoka kule Mbeya walipokabidhiwa kombe lile la ligi kuu.
Ni yenyewe na siwezi kuacha hadi.
Unaitunza Masai, hata kuchubuka haijachubuka. Da.
Natusa utasikiri inafungwa protector ile ya kuzuia isipasuke. Na ninalinda.
Iliwaka, lakini iliwaka.
Bado kwa sababu Mayele bado ilisema charger bado haijanipa ya kuboost.
Kwa maana hapa nafaa, lakini nasema safari hata haijawaka. Sababu inaweza ikawaka watu wa vijana ikaruka karatasi kaniiba, kaiba.
Sawa, tuambie mwenendo wa Young Africans unauonaje? Ule ubingwa ambao wamepata msimu uliopita kwa msimu huu dalili zikoje?
Sasa hivi wenzetu tunazoea akienda wanafika kwenye nusu kilo, wanaenda robo kilo, wanarudi hapa. Lakini kwa hii ya sasa hivi ya Yanga ni kikombe, si ulisikia hata ile Haji Manara ilisema kwamba Yanga sasa hivi ni Yanga ya makombe. Na si unaona hamna kikombe yenyewe ambaye itawachwa. Kila tukicheza ni lazima tubebe, kila tukicheza ni lazima tubebe. Yanga ambaye naiona sasa hivi ni Yanga ambaye itakuwa ndio timu ya taifa.
Moto ambao unawasha Simba unauona, wanasema waliwaachia sasa hivi wanarudi kwenye nafasi yao.
Ile moto ya kwao ni moto wa taradasi tu. Ni angaseti wanachoma.
Moto, hebu moto
Ni moto wa taradasi, inachoma angaseti tu. Inawaka dakika moja ya pili kwisha habari yake.
Simba.
Simba sababu ile kama unakumbuka siku ile makati sisi anacheza, kipindi ya kwanza walikamata mpira kidogo tu. Nabi akasema sio kweli. Ekabonyeza, ekabonyeza na bado kuna majesi mbona bado hajacheza. Kuna ile Ngirimana, bado Ngirimana hajacheza.
Gaeli Bigirimana.
Ngirimana, bado Ngirimana hajacheza. Kama Ngirimana naye ingeingia hapo kucheza ilikuwa 5. Emieti, tunaita mieti. 5 kwa
5-0 au 5-1.
ile moja ni kama tu ni kunguru ilikunya juu ya kichwa ya mtu. Bahati mbaya tu, lakini sio kama ati anafunga kwa ukweli.
Mwishoni mwa msimu kuna tuzo za wachezaji. Unadhani ndani ya kikosi cha Young Africans watatoka wachezaji wangapi kuchukua hizo tuzo?
Kwa unasema
Wachezaji wangapi watapata tuzo zile za TFF kama ambavyo wamepata msimu uliopita?
wata ine kwa ine.
Nani na nani?
Namba moja kabisa nani Fisito. Pisito.
Atachukua tuzo ya nini?
Pisito atachukua tuzo ya fungaji bora. Alafu kutakuwa na ufunguo ya Asisi. Funguo ya Asisi na yenyewe itachukua tuzo ya kupiga matobo bora. Sababu kwa tobo haina toboa kwa kweli. Alafu kutakuwa na tuzo ya Toto Tundu Morrison.
Yeye atachukua tuzo gani?
Tuzo ya kusumbua sumbua. Anasumbua.
Yaani tuzo ya kusumbua Masai, hamna tuzo ya kusumbua sumbua bana.
Wataweka kwa hiyo haiko.
Hamna tuzo ya kusumbua. Eti tuzo ya kusumbua sumbua ipo? Hamna, unaona hata kabisa.
Basi wataweka basi ya mchezaji ambaye ni changamuka kama inaogea malimao ile Morrison. Alafu kuna hii nyingine inaitwa nani? Makambo. Itawekwa tuzo ya kujasa jasa.
Yaani huku Mayele anachukua tuzo ya mfungaji bora.
Huyu nani Makambo inachukua ya tuzo ya kujasa ujasaji bora. Alafu huku Asisi funguo ya Asisi inachukua ya kupiga matobo. Kule Morrison inachukua ya kuchangamuka. Engara mimi na mimi nachukua ya kwangu ya usabiki bora ya Masai, usabiki ya Kimasai bora Tanzania. Nachukua ya kwangu.
Style ya Mayele bado ndio style ambayo inakukosha zaidi.
Sana.
Ya kukushangilia.
Ile ya kutetemeka hivi, na sasa hivi tunatoa ya kwetu mpya. Tukimaliza kufanya hivi tunaweka na hivi. Tunakamata, tunachapa, tunakamata, tunachapa. Ni hapa tu, ni hapa. Tunaweka hii alafu kamata ni hapa. Mpaka nje mtu atoke nje.
Nani huyo kutoka nje?
Si ile ambayo nywele yake haina ushirikiano. Inaitwa nani ile? Anasema inajua kukamata pale. Mbona juisi haijaweza? Na sasa hivi unajua tunatafuta dawa ile uatu mpaka tunapata.
Dawa yake ni nini?
Dawa yake si unaona dawa yake inapatikana. Nani ni Morrison inapita kule. Hapa Pisito hapa inachekecha hapa. Kule mtu mwingine inapigwa tobo inaganda kama inatoka kwenye fijili, inasimama hivi hata kugeuka hivi haiwezi. Tasikili inawekwa kwenye fijili. Mwaka hii
Mkikutana kazi ipo.
ni ya kwetu. Kwanza hawakubali tukutane tena. Wanapita hivi sisi tunapita hivi.
Hawataki mkutane nao tena, wanakimbia.
Wanapita hivi sisi tunapita hivi. Hawakubali.
Masai una kazi. Mchezo unafuata mnacheza na Coastal Union. Waliwatoa jasho pale Arusha pale kwa mchezo wa finali ya FA.
Kwanza naomba niulize tunachezea wapi?
Mnacheza Arusha.
Kule hawatoi tena jaso sababu wale wanazoea tukicheza kwao watafunja nasi. Arusha nasi hawapati. Kule nasi hamuna. Ni kufunga tu. Hivi unajua kama sasa hivi Tanzania namba moja ni Yanga
Namba 1 kwa
kwa mpira.
hizo ndo habari mpya unanipa. Kumbe Yanga ndo namba 1.
Ndio timu itakuwa namba moja, na hata hiyo wazee hiyo Wasambaa wakitoka kule wakija kule Arusha hamna nasi. Wakifika kule sisi tunafunga, wanarudi kwenda kupumzika. Si wanatumwaga na hii wasee ya mkia kwa sababu ni watoto yao. Wanawaambia nenda mlipe kisasi. Kuna ile mchezaji yao moja inaitwa nani ile? Ile ilitufunga siku ile. Ilitusumbua, inaitwa nani ile?
Sako.
Ya hii nani Sako haiwezi kusaka kitu hapo. Ya nani? Ya
Ya Coast. Sopu.
Sabuni. Sabuni hamna kitu. Sabuni mwaka hii tunaweza jua kupata dawa yake ni kusidisha maji ikue mingi.
Ah, hivi unajua kama hayupo? Hayupo. Sema enda Azam.
Inatoka inaenda kula bigiji nani kula kiskuti kule. Mwache kule kiskuti. Sasa wana nani sasa? Kwiza habari yao. Sabuni inasaa ondoka, watu wanamwaga maji mingi inapeleka sabuni kwenye mfereji. Hamuna tena kitu sasa hivi. Coast wakikuja kule Wasambaa watarudi wanalia. Wakija hawa ni wasee wa mikia na wenyewe wanalia. Hii ni Wasambaa watarudi kula sambia kule kwao.
Wasambaa watakuja?
Wanasema Wasambaa ukisema maneno kidogo utasikia ni heusugushe. Wasambaa wenyewe. Osie baba isitu hati antanga mzee tikiza hone timtoe mnumia. Awamtoe nani? Hamna kumtoa mtu hapo.
Umejuaje Kisambaa Masai?
Aiminati ya kishamba ivya hankiamua nada kuonga kishamba yani.
Hebu basi kwa lugha ya Kisambaa waambie Yanga bingwa.
Ushe Yanga mbingwani ishwine timtoe mnwaho huyo Coast akiza ho Arusha ho. Akibu aho Arusha ho neize aho ndanga yani aize aho na manundu. Ehe.
Na kwa Kimasai?
Kakimasai mbona si hii inaeleweka. Naweza kutwanga mtu mkikuja pale mjue kabisa mkuje hapo ni lazima mtakula simbo tano. Tatwanga ngudi, unajua ngudi Kimasai? Ni simbo fulani ile, kuna chipichipi ile ya kuchapa inaumiza sana. Na kuna ngudi ile ni simbo moja hivi na kuna meleleki ni kama ni nyeusi ndefu ile. Mtu anasimamia kule na unaweza ukamchapa kule hawezi kusogea karibu. Wajue kabisa hii mwaka hii ni mwaka ya Yanga na lazima Yanga. Mimi hii ndio maana leo nimevaa hii. Ile nyekundu nikivaa sana wanasema ni ya watu wa mkia.
Kwa nini rangi gani Masai? Leta nikushikie kirungu.
Hii inasikwa na wababa.
Au nikishika
Inasikwa na wababa tu.
nikishika mimi?
Ni unakuwa unafunja kijiko, unafunja miko. Hii mwaka hii sasa ni mwaka ya kunenepa tu. Tunanenepa ni yani unaona hata mara ya kwanza makati ile walikuwa wanafunga funga. Mimi ilikuwa siko hivi.
Sasa hivi kiboga kipo, kinatoka.
So unaona sasa hivi.
Nakiona. Ukionyeshe vizuri hivi kionekane.
Nakuwa kama ninabeba jumi ile ya kunyanyua nyanyua hivi ya kubeba watu Yanga bingwa mwaka hii.
Yaani hizo ni raha za Yanga. Hata nywele pia naona zimerefuka.
Na naongea hapa nasema tu JSM nisaidie tu kunitafutia masuka ya njano ili niweze kumerenyeta vizuri. Yaani sone suka ya njano kwa sababu JSM wanajua, unajua tena ile ni kampuni kubwa. Kama wanaweza kutengeneza godoro na mtu enelala usingizi mpaka inasahau matatizo yake, utashindwa kutengeneza shuka ambayo hata mimi nikiweka hivi. Manake kila nikipita unasikia hakuna Masai ambaye ni sabiki ya Yanga. Makati Masai na Simba ni kitu mbalimbali. Masai ikiona Simba inapiga mkuki. Simba ikiona Masai inafukuza. Sasa takuaje sabiki wa timu ambaye ni adui? Yekae kule na mimi nipite huku.
Masai nyesi, kwa kufuatilia tu ni kwamba Wamasai wanapendwa sana na watu kutoka bara la Ulaya kwa maana ya wazungu. Pale Simba kuna mzungu pale Mserbia anaitwa Dejan Djordjevic Hatari. Wewe unamzungumziaje?
Mimi namkubali yule msungu sababu ni msungu ambaye ana uwezo mkubwa ya kubuni. Kama mtu anaweza kubuni mbunu kama iko kwenye kiwanja, inacheza makati inacheza ikaona haijashika mpira kwa muda mrefu, na ikaamua golikipa anashika mpira inaenda kugusa na mguu. Hii ni mtu hatari. Inaenda kugusa kwamba mechi isije ikakwisha kabla hata hajagusa mpira. Ni bora aende akaguse tu pale makati kipa inasikilia angalau kidogo kidogo hivi. Ile jamaa ile Rongani. Rongani ile ni kiboko hati.
Lakini jina lake unalijua?
Jina yake ni ngumu, unaweza ukang'oa meno ndio useme.
Mbona rahisi tu, sema Dejan.
Inaitwa Dejani.
Dejan. Djordjevic.
Jofich, Jodefich.
Masai.
Jofich. Ni ngumu sana. Kidogo kwa mbali hapo ni ngumu.
Sawa, maliza na unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV?
Nakwambia jamani, mkae, hii ni mwaka ya Yanga ya makombe, na mkae mkijua kama hata singisiwa achanika yote. Pale ni Yanga ndio inaunguruma. Wale wenzetu wakitoa hata 0-0 wanapiga kelele. Safari hii sio safari yao. Na mjue Yanga ya safari hii inaenda kuleta kikombe kimataifa.
Juzi hapa mimi nimesema itafunga 2-1 na inafunga. Na hii kwamba inakuja na kikombe ya kimataifa, mjue ni lazima ije na kikombe ya kimataifa. Muendelee kutazama Mpenja TV ili muone vitu mingi sana kupitia Yanga, mjue na hata hiyo wasee mikia. Tazameni Mpenja TV hati hapa. Niko na Latifa hapa, tunazidi kuleta hii maneno ya ukweli ukweli, sio utabiri ya uongo, ni utabiri ya ukweli hati. Yanga ya makombe.
Unamaliza na style gani leo Masai?
Leo namaliza kwa kusema hivi.
Style gani? Siku unamaliza na style ya Mayele.
Hii na hata leo namaliza na Mayele, lakini ni hapa hivi. Hapa hapa ni hapa tu. Ni hapa tu. Mpaka mtoke nje. Hatukubali kuacha hapo ndani mpaka mtoke nje. Oya ya.
Sawa Masai. Una vitu vingi sana tutazungumza baada ya mchezo wa Coastal Union pale.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Masai maarufu kwa jina la Masai Nyota. Amezungumza mengi, ametamba sana hapo. Utamjibu pia, utaweka comment yako hapo chini. Je, ni kweli alichokizungumza kwamba Yanga ubingwa upo? Kama wewe ni shabiki wa Simba, kama wewe ni shabiki wa Yanga, vyovyote vile mjibu Masai ubingwa ule ambao ulipata msimu uliopita na msimu huu pia wataupata. Weka comment yako hapo chini. Mpaka kufikia hapo mimi niseme sina la ziada, lakini kabla sijakwenda kukupa mkono wa kwaheri, nikupe taarifa nzuri sana kutoka kwa NMB Marathon. NMB Marathon, mwendo wa upendo. Jinsi ya kujisajili na NMB Marathon, nenda katika biograph ya NMB Tanzania katika ukurasa wao wa kijamii wa Instagram, kabofya ile linki ambayo iko pale, moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kuweza kujisajili na NMB Marathon. Ikumbukwe NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Club Dar es Salaam. Pesa ambazo zitapatikana katika NMB Marathon zitakwenda kupelekwa katika hospitali ile ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Na pia nguvu kubwa na Vunja Bei, wanauza wanasambaza pia jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda ukajipatie jezi zikiwa original za Simba, Polisi Tanzania na za timu nyingine ambazo Vunja Bei anahusika kuziuza, bila kuwasahau Robi Sportswear wanauza viatu vizuri sana, wanapatikana Kariakoo mkabala na ile sheli ya Big Boni. Masai pia alipitia kwa Robi Sportswear. Unaona anavyowaka? Hatari.
Naona kazi.
Ni Robi Sportswear huyo?
Ndio yeye, na nikafika pale tukazungumza tukasema sensa mwaka 2022 tuko tayari kuhesabiwa.
Ehe, yupo tayari kuhesabiwa, sawa. Nao pia Ndambo UPVC and Glass, hawa wanauza vifaa ama bidhaa zile zenye material ya aluminium pamoja na PVC. Wanatengeneza pia madirisha pamoja na milango ya PVC na aluminium. Wanapatikana Goba, njia 4 jijini Dar es Salaam. Nenda ukajipatie vifaa bora vya aluminium na PVC. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.